Katika ufanyaji wetu wa kazi, tunafanya kazi zaidi katika hali ya ulinzi na usalama wa mtoto. Ulinzi na usalama wa mtoto tumekuwa tukifanya katika hali ya kuweza kumtetea mtoto ama kumwokoa mtoto katika madhira yoyote yale ambako unaingia ama kuna masuala ya kiukatili yanatendeka kwake, hususan masuala ya ndoa na mimba za utotoni, hususan katika mahali ya kuweza kumsaidia kama tunapopata taarifa yuko mtoto yuko mahali fulani anatendewa ukatili wa aina yoyote, uwe ukatili wa kipigo, uwe ukatili wa kiuchumi, basi tunajaribu kuongea na familia ama tunajaribu kuishirikisha serikali na kuona jinsi gani tunapata ufumbuzi kupitia maafisa ustawi wa jamii, wakati mwingine kupitia polisi, idara ya afya au mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mambo hayo. Tunashukuru ilipofika tumetunukiwa tuzo. Tuzo ya mabingwa wa masuala mazima ya mabadiliko katika masuala ya ukatili. Sisi tulikuwa tukifanya kama ni wajibu wetu, lakini tunashukuru kwa kuweza kuona kumbe kuna watu ambao wanatutazama kwa jicho la mbele zaidi kwamba hawa katika wanachokifanya kina manufaa gani kwenye jamii, kina manufaa gani kwenye serikali, kina manufaa gani kwa wanawake, kina manufaa gani kwa watoto. Hatimaye tumepatiwa tuzo. Kwa kweli naomba tuwashukuru sana wote waliohusika kwa aina moja ama nyingine kuhakikisha tunafanikiwa kupata tuzo ama waliotupatia tuzo. Tunashukuru hilo. Na niseme tu katika upataji wa tuzo hiyo imekuwa ni chachu kwetu. Yaani ni kama wametupa nafasi ya kuweza kujitafakari. Kama kuna watu wanatuangalia tunachokifanya sasa tunaenda kufanya nini, wao wametupa tuzo ama zawadi ya kwamba hiki mnachokifanya shikeni zawadi hii. Kwa hiyo najua kwamba sisi wametupa, yani nimekuwa kama ni deni kwetu la kuongeza kasi na kuongeza nguvu katika ufanyaji kazi zaidi kwa katika hali ya masuala ya ulinzi na usalama na mtoto. Lakini njia nyingine imekuwa tunakutana na viongozi mbalimbali, hasa yale mabaraza ya maendeleo ya kata ama mabaraza ya maendeleo ya vijiji, kuzungumzia masuala mazima ya ukatili. Wanajaribu wao wenyewe kudadavua wana ukatili gani pale, na tunajaribu kufika mwisho tunasema sasa, je, kama huu ukatili upo tutauondoaje? Nani atakayeuondoa? Kwa hiyo mwenye wajibu wa kuondoa ni nani? Inaonekana ni sisi wenyewe wanakijiji, maana sisi wenyewe ndio tunaotenda ama ni wao wenyewe wanaofanya. Lakini je, wanafikiri wanaondoa vipi? Lakini pia kuwafundisha sheria kwamba zipo na wakati fulani tusiwe kimya, tutoe taarifa pindi ambapo unaonekana umetendewa. Hasa kuna mazingira ya woga, hasa kwa wakina mama. Mama anasema kwamba nikitoa taarifa labda nitafukuzwa, labda nitatengwa, nitachukiwa na jamii. Tunataka kumwambia ile ni haki, sio kwamba unapoenda kushtaki kitu ni lazima kwamba mtengane. Kuna kumuadabisha tu yule aliyetenda kosa na watu maisha yakaendelea na ndoa ikaendelea kama kawaida. Na watoto kuwajengea kujiamini, kuondokana na woga kwamba anapoona jambo ametendewa basi anatoa ripoti au anaripoti katika. Ndio kwa maana tunasema tunashirikiana na afisa ustawi wa jamii, tunashirikiana na dawati la polisi kwamba wanajaribu kuelekeza ni njia zipi unaweza ukatumia katika utoaji wa taarifa pindi kuna tukio kama hilo umetendewa ama ukatili umetendewa, ukatili wa aina yoyote. Kwa mazingira, tangu tumeanza kufanya kazi hii tunaona mafanikio makubwa yapo. Jamii imeanza kutoa ripoti sana juu ya masuala ya ukatili. Ndoa na mimba za utotoni zimepungua. Mazingira ya mabadiliko na uachanaji wa hizi tabia kwa kweli ni asilimia kubwa. Da mkoa wa Shinyanga tuna kwa tafiti za mwaka 2012 tunaongoza katika masuala ya ndoa na mimba za utotoni kwa asilimia 59. Tunafuatiwa na majirani zetu mkoa wa Tabora kwa asilimia 58 na mkoa wa Mara kwa asilimia 55. Tuna imani kama itafanyika utafiti mpya kwa sasa, na japo utafiti huo unafanyika kila baada ya miaka 7, lakini sasa hatujafanya, lakini serikali itakapofanya tuna imani Shinyanga tutakuwa tumeondoka kwenye kushika namba 1, lakini kwamba tuna jitihada iko nzuri na mwitikio uko ni mzuri tu kwa jamii. Japo unaweza kukuta kama sasa hivi wale wachache ambao tumesema wale wabishi wabishi, unaweza kukuta sasa ndoa wanaweza kanafanya wanafunga usiku ama wamebadilisha jina wanasema ni mzunguko, yani ni mzunguko wa kusaidiana, lakini kumbe kuna ni mbinu tu, wanamweka bibi harusi mtu mzima, lakini kumbe anaolewa ni mtoto mdogo. Ila uzuri kwamba jamii inatoa taarifa kwamba hapa nyewe mnatengenezewa tu kiini macho, lakini mchezo halisi anayeolewa ni mtoto labda darasa la 7, mtoto darasa la 6, ama ni mtoto wa kidato cha pili, cha kwanza, cha tatu au cha 4.
Kwa hiyo huo tu ni mchezo ambao unafanywa. Wao wanasema ni mzunguko. Kwa hiyo hao ni wajanja wachache. Lakini sisi tunapopewa tunaanza kuuliza. Maana wanapokupa taarifa wanakuambia yule mtoto anaitwa nani, anasoma shule gani, ana umri gani, na yuko darasa gani. Kwa hiyo wewe unaanza kuwauliza, tutaomba tumuone huyu mtoto yuko wapi, maana pale hata kuwepo wamemficha. Kwa hiyo pindi utakapoonyeshwa unamkuta ameshapambwa tayari kibibi harusi. Amepambwa tayari, kavishwa shera, kama ni Muislamu kisha kapakwa ina, kisha kavalishwa shera la harusi. Kwa hiyo unagundua tu kwamba kweli hiki kilikuwa kiini yake. Ushirikiano ni mkubwa sana, ndio umesaidia kutoka serikali, serikali kuu, serikali ya mitaa na hata wadau wa kimaendeleo katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tuna imani kubwa tafiti itakapofanywa sasa hivi tutakuwa tumeshusha kiasi kikubwa sana mazingira haya ya masuala haya ya ukatili, hasa hususan ndoa na mimba za utotoni. Katika masuala haya ya ulinzi na usalama wa mtoto, sisi tumeenda mbali sana. Tumejaribu kuwasaidia watoto wale walioathirika sasa na ndoa za mimba za utotoni, wale waliopata mimba. Tumekuwa na shule ya sekondari ambayo inawasaidia wahanga na waathirika wa ndoa na mimba za utotoni ambayo inaitwa Agape Knowledge Open School, ambayo imekuwa ikiwapokea wale watoto na ujauzito wao ambao uko chini zaidi ya chini ya miezi 6 kuja chini. Tunawaendeleza na elimu ya masomo ya vidato walivyokuwa wakisoma, lakini kwa kufuata mtaala wa serikali ama kwa ule mfumo usiokuwa rasmi, elimu ya watu wazima, na wamekuwa na maendeleo makubwa. Mwaka huu kama hivi tumebahatika watoto 6 wamefanikiwa kwenda chuo kikuu, lakini ni wale ambao wametoka katika mfumo huo. Watoto kwa mtihani wa mwaka huu wa kidato cha 4, watoto wawili wamefanikiwa kuendelea na kidato cha 5. Kwa hiyo tunaona haya ni mafanikio makubwa makubwa sana kwa kweli, tunashukuru. Kwa hiyo tunaona kwamba hata tuzo tuliopewa, tumepewa tuzo sahihi kwetu kwa kutokana na utendaji wetu. Na hawa tunaendeleza kielimu ya sekondari, lakini pia tuna kituo cha ufundi tunaowaendeleza hawa ambao labda wameolewa na umri mdogo au wamepata mimba kwa umri mdogo ambao walikuwa chini labda darasa la 5, darasa la 6. Hawa tuna kituo cha ufundi ambacho kinaitwa Agape Training Center, ambako hapa tunatoa elimu ya ushonaji, ujasiriamali, upambaji na mambo mengine. Shida yetu kubwa ni kuhakikisha kila mtoto habaki au haonekani kwamba anashindwa kuendesha maisha yake ya leo na kesho. Lazima tumjengee kumpa uwezo wa aina yoyote.